Wewe fanya hivyo juu yeye hatakuwa wa kwanza kutumia. Ambia every time unanyesha make sure unaweka hizo periods ndio akuwe anamwekea kila siku.
Kabla nikuvunja kwanza juu sasa ni kama hutaki kuongea, si ndio?
Mimi sijaelewa, babe.
Haya, hebu nielezee kwanza haraka haraka kabla
Message umetoa wapi na nilisha delete.
Madam, hebu achana mimi. Fanyana hivi, hebu achana mimi please. With due respect.
Hizi message umetoa wapi?
Mimi si message zenye wewe mwenyewe ulikuwa umedelete, hebu achana mimi.
Mbona unataka kuniletea kisirani kwa boma yangu?
Hebu fanya hivi. Madam, achana mimi.
Nakuuliza, kuja hapo unieleze una nini?
Madam, hebu achana mimi.
Mbona unataka kuharibu boma yangu?
Ongea, ongea na yeye.
tupiga piga hata lap hivi ninyoroshe miguu kwanza hata ilikuwa ni zoezi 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 hivi.
Mm.
Ndio tukapatana na huyu ndugu yangu, tukajua hii mambo, kuna mambo kama hii ilikuwa inaendelea.
Eh.
Nikaa ni Mungu tu hata alituangalisha akaamua tutoke hivyo hata.
Eh. Eh. Sasa ungekuwa umejua anything.
Kama singekuwa nimejua anything hapa.
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you showed me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets. Yes, officer. You're looking sharp. Eh? You're looking sharp. Eh?
Uko namna gani?
Niko salama kabisa.
Eh, yes, habari yako.
Yes.
Nzuri sana.
Eh.
Yes, huyu ni rafiki yangu.
Okay.
Yes, na anaitwa Baba Lucas. Namuita Baba Lucas ama Baba Rabin Lucas. Aliniambia mtoto wake anaitwa Rabin Lucas.
Okay.
So nataka nitakuwekea kaka kitu. Najua nilikwambia kaka kitu ni Ken.
Sawa. Eh.
Yes.
Bado unaweza niita Baba Joy tu bado.
Okay. Lucas, Papa Joy, hiyo ni mimi pia naitwa Langat. Yeah.
Tulikutana naye jana
Okay.
na ako na majina zake bado.
Kuna venye ulinielezea ndio nika but
Nimesema mimi mwenyewe sitakuwa ni mimi na kuelezea hii story juu amenizungusha.
yeah. Eh.
Kwanza hapa ni kwao,
Oh, hapa ni nyumbani? Ah.
si kwao, kwake.
Kwake. Ni boma yake sasa.
Kwake hii mimi sijaamini. Ameniambia that hii boma yote, ameniambia hizo nyumba zote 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 zote, niambia amerent
Eh. Mm. Mm. Ni boma nzuri na ni kubwa huku bwana.
za yes.
Eh.
Akanipeleka huko akanionyesha makuku,
Kuna mbuzi.
akanionyesha mbuzi na kuna ng'ombe ambazo zimetolewa hati hapa.
Pia.
Niambia kuna ng'ombe mbili.
Okay. Ah. Na pia analima mahindi.
Najua niko na maswali zenye uko nazo, ni aje ni kwake. Yes, ni mtazungumza,
Eh. Hizi ni za maintenance, hizi za kurendisha.
Na hizi za mbele nilirentisha, kuna zingine nyuma sasa mi nakaa hapo nyuma bado.
Okay. Oh, unaishi pale nyuma. Aha. Juu hapo ungekaa kama ni mahali, yeah. Ama umejificha na huko nyuma.
Nataka kukaa hapo nyuma, wacha wao wakae hapa mbele.
Eh.
Mimi nijifiche hapo na familia yangu.
Eh.
Although sahii bado hawayuko hapo.
Huyu ni rafiki wangu, huyu Samaritan tumekuwa tukifanya naye kazi 1 2 1 2. Sasa vile alinielezea, akasema moja nikuje tu, nichwa kuni alikuzia tu kidogo. Eh.
nitakuwa na kazi hata hujakaa huku siku mbili. So umekuja huku jana?
Ya huku nimekaa nicha, by the way niko na 20, hata sijamaliza 48 hours, imagine 24 hours.
Jana. Na umeripoti kwa ofisi kweli?
Mpaka tunaongea niko kwa ofisi singekuja huku. Eh?
Eh, ungekuwa.
Ama siko kwa ofisi singekuja huku. Eh.
Najua nilikuuliza police station iko wapi?
Yu hata hajanijua juu ukaonyeshwa ingine.
Ni hata wewe nakuuliza police station iko wapi, naambia Samaritan tulia.
Tulia, utajua huku utajua.
Eh?
Si unaona ameanzia boma ya huyu.
Yes.
Hata ukiongea naye unaweza, kama kuna nyumba unaweza chukua huku. Samari tunaweza hamia huku tukae huku.
Mimi hapana.
Eh? Si unaona hii boma ni kubwa.
Wacha nitokange kwenye natoka nakuja.
Mm?
For now, nikwambia nakufuata hadi kote kwenye unaenda.
Mm. Yeah.
Na sasa unajua huku uzuri ni nikiweza kupata kesi wewe kuitatua itakuwa kitu rahisi sana.
Si ndio?
Unaona? So kuna kitu ilifanyikia huyu jamaa, sikukwambia yote.
Eh. Na utasumbuliwa.
Unajua niliguzaguza ukaniambia hebu nakupigia ni.
Ulikuza juu huyu ni jamaa wangu. Sasa nikasema acha nikuje tu. Njoo mambo ingine, kuna ile mambo ungefaa ukuje huko tuongelee huko, lakini kuna venye watu na anafanya kazi.
Ni kweli.
Si ulimuelezea anajua, yeah.
Huyu jamaa amejitahidi bana. Ukiona kuku wako nazo pale.
Si wewe umepiga hiyo maraundi umeangalia boma.
Mbuzi nini nini. Mimi nimeona.
Si mimi pia naweza angalia.
Aya, onyesha basi.
Eh?
Acha na mimi nipige simu ukimuuliza maswali.
Ndio nijue niko wapi.
Unajua wewe
Ndio hii mbuzi ya Christmas tulikuwa na shida tutapata wapi?
ndio kuja kuangalia kijana.
Eh? Eh.
So huku ni kwenyu sasa.
Huku sasa ni kwangu, ni ka long story ndio sasa kukue kwangu.
Kwako.
Kuna vile mambo haikuwa ndaenda fiti, mambo ya familia ni ngumu. Sasa wazazi walituacha bado, walituacha tukiwa wadogo, lakini kuna huyu mkubwa wangu bado, tulikuwa wawili.
Okay.
Unaona sasa.
Mko wawili? Ah.
Sasa unaona venye wazazi waliondokea, sasa mi ndio nilikuwa kijana peke yangu. Huyu mwingine ni msichana na aliolewa hata kitambo, anakuwaga Amerika huko.
Ah, huyo mwingine ni msichana? Ah. Yeye ameenda yako ng'ambo. So
Unaona hata ukiona niko na nini nini hivi bado kuna venye ananipiganga support pia. Juu siwezi sema ati hizi rentals peke yake ndio nitalisha nazo hadi hawa wanyama familia.
But hizi nyumba ni mingi. Hizi ukimene vizuri unaweza so kwa hiyo familia ni wewe pekee umebaki. Juu msichana amesema ako huko ng'ambo.
Sasa mi ndio nimebaki huku.
Ah.
Ndio nimebaki huku. Nimekuwa na bibi bado huku na watoto wawili.
Okay. Na sasa tukiongea, juu nilielezewa hiyo mambo imewapata na pipi.
Lakini sasa
Tukiongea sasa pipi ako wapi?
Bibi sahii ako nikishuku sana kwa mama yake juu mama yake hapa kuna kuku ni kuku mingi sasa.
Ah, hapo ni kwa kuku. Kuna kuku mingi ingine pale.
Hata huyu mbuzi bado akalizaliwa tu juzi juzi bado.
Okay.
Sasa sahii bibi mama yake niliona akinipigia jana usiku. Lakini sasa juu bado kuna venye nilikuwa nimejam, sasa sikushika simu hata.
Sasa nikuulize hii nini ya hii mambo hujaishuku kama juu niliambiwa mambo ya simu sijui nini unaweka kwa chakula. Hebu nifanye nielewe juu singeelewa vile huyu Samaritan alinielezea.
Sijawahi shuku.
Alikujia nikamwambia acha tu nikuje niongee na huyu jamaa one on one.
Sijawahi shuku juu si ati ni mambo ya kitambo sana. Si unasikia alikuambia tumekaa na yeye miaka ngapi? Tumekaa miaka 7.
7 years.
Kumaanisha si ati ni mambo ati ilikuwa hadi hiyo miaka. Ni mambo sijui nini walifikiria juu ni mambo ilianza tu juzi.
Okay. Ni kitu imeanza juzi yani
Juu kwa hiyo miaka 7 kama ingekuwa inafanyika hivyo, ningekuwa nilimalizwa kitambo hata.
ungekuwa umemalizwa, ungekuwa umeenda.
Sasa tu message tu yenye sasa niliona tulinishtua sana hata nikaona ni Mungu juu labda hata ningekuwa nishaenda.
Na hukuwa umeshuku anything like hujaishuku kitu yoyote?
Sijawahi shuku. Juu sasa
Yani hadi tu mkapatana na huyu jamaa huyu Samaritan ndio ukajua hiyo mambo yote.
kama si yeye sasa singejua hata.
Na huyu ni pipi wako kabisa, ule unasema pipi wako halali.
Bibi yangu tumekaa naye miaka 7. Tukakuwa na tuko na watoto wawili bado. Tumekuwa naye hiyo miaka yote 7. Si ati amekuwa mbali niko huku ama nini, tumekuwa pamoja hapa tu.
So tuseme ni mtu okay.
Kwa hii boma tu, hii boma.
Na yeye kuna kazi ama ni housewife ni ule mna
Sasa mimi nilishtuka. Ndio nilikuwa sana mpanga pangia kazi hapa juu yeye alikuwa anaenda tu vibarua vibarua. Sasa unaona hii ukulima hii nilikuwa nimeamua hadi pale nimjengee nyumba ya nguruwe pale, ndo naona ile mawe nilikuwa nimemwaga hapo hivyo.
Oh, kwa ile space pale.
Hii nilikuwa nimjengee. Nikalikuwa ka project ka nguruwe nguruwe hivi. Afanyage tu ukulima.
Ndio at least asikuwe idle akuwe na kazi ya kufanya.
Mimi nikitoka nikienda, najua kuna mtu ako hapa anapanga mambo huku. Sasa mambo ikatokea tena jana, mambo hata ilinishtua sana, hata sasa hivi bado nasikia tu nimeshtuka tu.
Ipo hiyo mambo ni ya kushtusha. Na vile ulijua hivyo? Okay, niambiwa umekuwa ukienda hospitali, sijui naambiwa uko na
Hata sasa hivi bado niko under drugs bado hata sasa hivi. Ni vile sasa zile zingine tuliweka kando juu vile tulienda kwa huyu daktari mwingine. Huyu daktari alituambia hii ilikuwa ni kama scam tu, hakukuwa na kitu kama hiyo, ni kitu walikuwa wamepanga ndio waliondoe. Sasa huyu daktari ndiye alitufungulia roho.
Kwani ile hapo kwingine mahali umekuwa ukienda, walikuwa wanakuambia unaumwa na nini? Shida ni nini?
Walikuwa wanasema ni kifua.
Ni kifua.
Sasa hiyo kifua yenyewe
Pneumonia ama au kwa anataja ugonjwa yote. Unajua kifua?
hiyo sasa walikuwa ndio wasikia walikuwa wamenikataza hadi kuku, wananiambia sasa nikikula kitu kama kuku hiyo kifua sasa inarudi inajaa kisubstance kinakaa kimakamasi makamasi.
Oh. Walikataza white meat ama walispecify kuku?
Wali specify wakaniambia kuku tu.
Kuku. Na vile wewe ni mkulima unalea kuku, sasa tena umeambiwa usikule.
Sasa walikuwa sasa hata mama alikuwa anajua sasa napenda kuku sana, labda ndio walipanga hivyo, ikasemekana sana nisikule kuku juu labda nikikula kuku mambo yao inaharibika.
Na before ulikuwa unakula tu kuku kabisa.
Nilikuwa nakula.
Na hujai jaribu kula kuku kama, yani hujai jaribu?
Sijai after hapo, after hapo sasa unajua mambo ya daktari saa kupuuza tena.
Vile uliambiwa usikule,
Unaweza puuza ujipate kwa shughuli zingine.
huwa nasikia mtu anakatazwa, anaambiwa asionje pombe, kama ni mtu anavuta sigara asivute sigara, lakini sasa kuku white meat ndio inakuanga hata inakuanga nzuri.
Sasa mi nilitulia tu hivyo tangu niambiwe hivyo, mi kuku kwanza sijai kula kwanza. Kwa sasa nimepewa drugs bado nimekatazwa kitu fulani.
We.
Na unataka kupona sasa, unajua lazima usikize daktari venye anasema.
So lazima usikize za daktari. Na kuna dawa yote walikuwa wamekupea?
Walikuwa wamenipea dawa kadhaa kadhaa hapo, wakaniambia nimezage tu hizo dawa, alafu sasa
Na huko unaona changes like
sikuwa naona changes juu hata jana sasa ndio nijue hii story ni ati nilisikia kuna venye nalemewa lemewa nikiwa kwa nyumba. Kaona sasa tunaweza tokea na madam hivyo tupiga piga hata lap hivi ninyoroshe miguu kwanza hata ilikuwa ni zoezi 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 hivi. Ndio tukapatana na huyu ndugu yangu, tukajua hii mambo kuna mambo kama hii ilikuwa inaendelea. Ikaa ni Mungu tu hata alituangalisha akaamua tutoke hivyo hata.
We. Sasa ungekuwa umejua anything.
Kama singekuwa nimejua anything hata sahii.
So nia yao kubwa ni hasa nia yao kubwa ni nini? Kukumaliza.
Sasa ni yao kubwa sasa kulingana na hizo message. Hizo message tuliona hapo. Walikuwa sasa wanimalize sasa, sijui wanataka kunimaliza wachukue hii mali kidogo yenye nimeachiwa.
Ndio nashindwa, si ni bibi wako, bibi wako halali and then anapanga njama kumaliza.
Na hakuna kitu mimi namnyima, tumeishi tu kwa amani, hakuna kitu ashaikosa akiwa kwangu hata.
Ama umekuwa ukimnyima pesa, hujakuwa ukimpa pesa? Unajua bibi anaweza kuwa akosi chakula, akosi nini, lakini pengine anataka pesa cash na pengine umekuwa ukimnyima.
Na hiyo sasa hiyo kidogo haijawahi kosekana.
Na nani anashika pesa za nyumba like?
Pesa mingi ni yeye tu anakuwa nayo. Mimi shughuli yangu hata nikitoka nikienda kutafuta naendaga kuwatafutia. Sasa mimi nikikuja hata mimi nawaleteaga ile mingi, ile kidogo mimi natoka napiga shughuli yangu tu nayo.
Exactly. Yeah. Na hata vile uko na boma kubwa kama hii.
Sasa hadi pesa mingi ya rent bado ile mingi inaendaga tu pande yake tu bado.
Oh, yeah.
Mimi nikitaka ni kumuomba namuombaga kidogo, nataka.
So ni kama au matenants wanalipa kwa account ya bibi yake.
Wanaweka kwa account. Lakini sasa hiyo account yeye mwenyewe ndio niliachia hiyo shughuli ya account yeye. Kama kuna shughuli huku, enda utoe pesa, panga wafanyikazi.
Access your account.
Yeye ndiye ni kama boss lady sasa huku.
Sasa as a man, acha nikuulize tu swali fulani personal. Mbona ulimwamini bibi ukamwekea pesa? Mbona ulifanya hivyo?
Hiyo ni pesa ya hapa.
Juu lazima kuna reason.
Hiyo ni pesa ya hapa. Mimi nafanya kazi bado huko. Sasa hiyo hapa nawachunga nayo.
So, oh. So ilikuwa ina a way that yani pesa ya hapa ndio isikuwe mixed up na hiyo ingine yako.
Mimi nawachunga nayo hiyo. Ile yangu sasa mimi niko na account, ile pesa yangu ya kazi, kuna ile pesa inaingia kwa account ingine sasa bado.
Okay. Sasa juu yani it's very disturbing, eh? Ujue ile mtu umekaa naye miaka 7 pate kuna njama fulani hapo ya anapanga kumaliza. Na vile aliondoka kwao, umejaribu kuongea na wao mamake, pengine wamejaribu kutafuta?
Amejaribu kunitafuta, mamake alinipigia usiku mbaya. Sikushika juu bado nilikuwa nasumbuka tu akili bado. Kaona sasa mama yake na ndio huyo walikuwa wanaongea na yeye kwa hizo message bado ananipigia sasa kuniambia nini na nishajua vitu zingine kama hizo. Ndio ile hasira sasa mimi sikuchukua. Sasa niliona sasa message asubuhi wamenitumia ati watakuja sasa.
Watakuja na
Wao wanakuja sasa na msichana, sijui kama anakuja na watu wengine huko.
watu wa kwao.
Juu si ati wanakaa mbali sana. Kuna venye mama alikuwa anafanya kazi hivi.
Oh. Hawakai mbali.
Mama alikuwa anafanya kazi tu kwa boma ingine na huku. Sasa amepewa nyumba huko. Sasa msichana venye alitoka ni kama alienda tu hapo.
Nenda hapo.
Najua hawezi kaa huko, niko sure lazima tu hata watarudi tu hapa, lazima atamrudisha.
Sasa nikuulize swali, nikuulize huyo msichana kuna mpango gani naye sahi?
Sahi labda sasa
Like ni kumrudisha kama bibi msamee ama kuna mpango gani juu ni bibi wako na hapo hatuwezi ingilia.
nataka tu kwanza kieleweke. Ndio sasa tujue hapo the way forward. Kwanza tukieleweke sasa, tukae, hawezi rudi kwangu hivyo hivyo kama hata mama yake hajakuja. Kwanza tukae chini sisi wote.
Juu unajua mi vile nimekuja hivi vile huyu Samaritan ameniita. So nilikuwa nataka nijue yani vile unataka usaidiwe, like unataka usaidiwe aje, unataka kujua ukweli, unataka haki yako, Juu hapo pia kuna venye kesi hapo inaweza pata kesi fulani hapo. Juu kama hii ni mambo wanapanga kuua, kama kuna hiyo evidence wanapanga kuua, unajua ni police case.
Yeah.
Police case juu hata hiyo ni kitu hata anafaa tu kuandika statement, lakini nimesema kwanza acha nikuja tuongee na wao tujue, and then mimi nichaangalie hizo messages. Na kama itakuwa police case, ungependa hiyo kesi kama unajua itafika mahali pengine bibi wako anaweza ingia ndani akipatikana na makosa, kama ni pia mwenye amefanya njama na yeye, kama ni mamake au watu ndio wanaweza ingia ndani. So sio kama ni hiyo ni ungependa kama hiyo kesi ikielekea hapo, unajua kuna mahali kesi itaelekea, hata wewe mwenyewe ushangae.
Sasa tukiwapata wote Tukiwapata wote kitaeleweka juu sasa watatuelezea kwanza.
So utaruhusu sheria ifanye kazi, si ndio vile inafaa?
Juu sasa nikikosa sasa kuruhusu sheria ifanye kazi na mimi mwenyewe nilikuwa nauliwa, sasa nilikuwa nakufa.
Yeah, unajua sasa ni wewe ndo unafuatilia kesi ukitaka kuendelea. Vipi ukisema hiyo ni mambo fulani pia inaisha hivyo. That's inhuman.
Kimrudisha tu hivi hivi atakuja saa nimaliza cha ukweli sasa.
Na kwa hii miaka 7 hakuna mahali hata kama unajua ladies wanapenda revenge. Kama ulimkosea hata hizo siku za kwanza kwanza ama pengine anakuona, pengine anaona kama kuna mpango ya kuleta bibi mwingine, ndio anaweza panga hivyo. Ama kuna
Sidhani kuna kitu kama hiyo juu hizo message hata ukiziona vizuri ni ile advice anapewa na mama yake, si ati hata yeye mwenyewe.
Wakumalize tu hivyo na uchawanyima anything.
Juu sasa hata ukiangalia kuna mahali inafika hadi anauliza mama yake na uko sure hii kitu itawaka. Yaani pia yeye ni kama ni kama analazimishwa na mama.
So like ni analazimishwa,
Sasa hatuelewi, ndio nataka sasa wakiwa pamoja sasa kieleweke juu watatuambia ukweli.
Si ndio? Waseme nini asawa, mbona wakataka kuua?
Ama niwape space. Ama
Hakuna shida. Sasa nijaribu kumwelewa jamaa juu mtu anaweza amka siku moja apange kukumaliza, like kuwekea vitu fulani hapo. Sasa hiyo kuwekewa periods sio inakaa kama I wish ningesikia side of the story ya huyo mama.
Unajua tulienda, nimekuambia tulienda naye hospitali jana.
Ya hata amenielezea na vile pia ulikuwa umenitajia mlienda hospitali. Kasemekana uliniambia ni
Niko na hepatitis.
Hiyo nini imesababisha hiyo?
Yeah, sijui, alisemekana ako na hepatitis.
Yeah.
Na hiyo ndio issue. Alikuwa ameniambia that sijui mama yake wanafaa, mama yao msichana anafaa kuja sijui na alikuwa ameongea akamwambia atakuja.
Juu hiyo kulishwa mtu vitu kama hizo inaonekana kama yani imekaa kama mambo ya kwanza. Unaamini kuna kuanga na uchawi wewe? Do you believe in witchcraft?
Naamini nakuanga, lakini saa mi naamini Mungu zaidi, najua iko.
Si ndio?
Lakini siitambui yani.
Naona mtu aamue kupatia kama ni periods nini, hiyo ni mambo inakaa kama ni kiuchawi kiuchawi.
Si kiuchawi, hiyo ni uchawi.
Najua haikuwa ngumu kwake kutafuta dawa kuweke kwa chakula kufe mara moja. So hiyo ni yani, hiyo ni mambo fulani,
Mimi naweza sema ni Mungu amemprotect sababu.
Si ndio? Tena ni Mungu pia amepatana na wewe.
Juu sasa mi nikimwambia tutoke jana, sikujua tutapatana na huyu. Kama hatungetoka sasa hiyo story haingejulikana hata sasa hivi bado.
Hiyo sasa ni kusema ni Mungu. Sasa hii hatungejua ni uko na siku ngapi ya kuishi.
Unaishi wapi? Unaishi wapi?
Naishi tu hapa ndani hapa hapa.
Tunaweza angalia kwa nyumba yako.
Alafu ungepigiwa madam tusikie ukituonyeshanga.
Alikuwa amenitumia message ati wanakuja, lakini mi siku reply, sikumpigia.
Lakini hawajui kuna wageni wako huku, si ndio?
Hawajui.
Walikuwa wamesema anakuja kumtengeneza hii maneno.
Alikuwa amesema arudisha watu wangu huku, sasa nashindwa watu wangu.
So pengine hata anaweza kuwa anakuja na pengine na familia yao mzima anakuja ku
Anarudishia watu wangu wapi na wake hao.
Hizi nyumba ni zenu zote, ni zako? Unajua nasema ni zenu na ni zako.
Hizi ni zangu hizi.
Zote. So
Zilikuwa zetu lakini kwa sasa ni zangu.
Tuongoze tu.
Love, love you showed me is time. I cannot take it for granted.
Eastern TV, bringing you the best from the streets.